Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sulesha Abdallah ndiyo msimuliaji wako wa leo, na leo nimekusogezea makala hii fupi ili uweze kuitambua misikiti mitakatifu duniani. Misikiti mitakatifu duniani, jina la makala hii fupi ya leo. Basi bila kupoteza wakati, tuanze na msikiti wa kwanza ulioko kule Maka, Saudi Arabia. Huu unaitwa Masjid al-Haram. Masjid al-Haram. Huu ni msikiti mkubwa mtakatifu zaidi ulioko mkoa wa Maka, Saudi Arabia, ambao pia umehifadhi Kaaba tukufu na ni miongoni mwa misikiti muhimu zaidi katika Uislamu, kwani ni miongoni mwa maeneo ya hija ambayo mahujaji hufikia ili kutekeleza ibada ya hija, ibada ambayo ni ibada inayomlazimu kila Muislamu kuitekeleza angalau mara moja katika maisha yake kwa yule mwenye uwezo, na pia ibada ya hija ndogo, umra. Naam, msikiti namba 2 ni Masjid Nabawi ulioko kule Madina. Huu ni msikiti mtakatifu wa mtume wetu kipenzi chetu Muhammad. Msikiti huu ni wa pili kujengwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mjini Madina baada ya msikiti ule wa Cuba, na ni msikiti wa pili kwa ukubwa baada ya Masjid al-Haram wa kule Saudi Arabia. Na msikiti namba 3 mtakatifu ni Masjid al-Aqsa. Huu ni msikiti mtakatifu ulioko kule Palestina na hufahamika na Waislamu kama Baitul Maqdis, ambao kwa sasa uko katika mgogoro baina ya Waislamu na Wayahudi. Na tuachane na hilo, tutakuja kulizungumzia siku nyingine. Turejelee basi misikiti yetu mitakatifu ambayo tumeitaja. Tumesema wa kwanza ni Masjid al-Haram ambao uko kule Saudi Arabia, Maka. Namba 2 ni Masjid al-Nabawi ulioko kule Madina, na unatufungilia ukurasa ni Baitul Maqdis ama Masjid al-Aqsa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami ni Suleiman Abdallah.